Gilly Bonny Online TV.
Chapishwa. Sasa hivi ni jukumu la Wazanzibari kukaa pamoja, kushirikiana na kuhakikisha yale maendeleo ya haraka yanapatikana.
Sauti Omari.
Kabla ya yote, kwanza hatuna budi kuwashukuru nyinyi ndugu zangu wanahabari kwa ushirikiano wenu mliotoa kwa kipindi chote, kipindi cha uchukuaji wa fomu, wakati wa kupitishwa majina tume, kipindi cha kampeni, kipindi cha kutangaza matokeo, na hii leo pia tuko pamoja. Tunawashukuru sana bila kuvitaja vyombo mbalimbali wakiwemo ZBC, TBC na nyingine nilikuwa sijakutajeni, tusione choyo kwa sababu kutokana na muda, naomba kwa umoja wenu tuwashukuru sana. Na kwa niaba nikiwa kama katibu, naomba nitoe pongezi za dhati katika nafsi zetu kutoka chama cha UPDP, DP, UMD, CCK, TLP, NLD, SAU, NRA na mimi Demokrasia Makini. Tunashukuru kwa sababu mmetusaidia kwanza kuhabarisha umma yale malengo yetu mahsusi ya kuhakikisha Zanzibar hii inakuwa amani katika kipindi chote. Lakini naomba tuambie tu kwamba umoja wetu ambao hauko rasmi utaendelea kudumu. Utaendelea kudumu muda wote, wa kuishauri serikali pale inapobidi, wa kuzungumza na wananchi pale inapobidi. Lakini vile vile nichukue nafasi hii kuambia wananchi wote wa Zanzibar, Unguja na Pemba na Watanzania, sisi vyama vyetu 9 tumekubaliana na matokeo ya uchaguzi wa Zanzibar, na vile vile tunamuunga mkono kwa 100% Rais wa Zanzibar wa awamu ya 8 Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, na tuko tayari kushirikiana naye usiku na mchana kuhakikisha maendeleo ya Zanzibar yanapatikana. Ile kauli mbiu yake anayosema yajayo yanafurahisha, imani yetu hata na sisi tutakuwemo katika dau lile la kuhakikisha kwamba tufurahike sote Wazanzibari. Ndugu wananchi na ndugu wanahabari, vipo baadhi ya vyama vya siasa wao tayari wameshatoa kauli za kusema kwamba hawayatambui matokeo yale, na kuna baadhi yao wengine wamekwenda mbali zaidi, tayari wameshatangazia wananchi kuzungumza kwa vyombo vya habari kwamba watu wanatakiwa wafunge tarehe 8, sio tarehe ngapi, sio Alhamis wanatakiwa wafunge. Lakini sisi umoja wetu sisi tumekubali matokeo, na bahati nzuri hata jana tulikuwa amani, tumemsikiliza vizuri Rais wa Zanzibar wa awamu ya 8, tumefarajika. Huo ndio ukweli, na tumefarajika baada ya kauli aliyozungumza tena pale jana katika hotuba yake ya kusema kwamba kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar yuko tayari kushirikiana na vyama vya siasa ili kuijenga Zanzibar. Kwa hivyo kupitia presi hii naomba niwaambie wananchi wote wa Zanzibar, Unguja na Pemba, sisi umoja wetu tutashirikiana na Mheshimiwa Rais kuhakikisha tunadumisha amani na utulivu wa nchi yetu, lakini vile vile kumuunga mkono pale inapobidi katika kuleta ustawi wa wananchi wetu wa Zanzibar. Na pia jana tu baada ya kutoka pale katika amani kwenda kumwapisha rais, tulikutana kwa dakika fupi tukazungumza machache sisi kama mmoja wetu. Tukasema kwamba sisi tuko tayari hata akitaka zile sera ambazo ataziona zinamfaa kuhakikisha Zanzibar tunapiga hatamu mbele na mbele. Ili mradi tunataka tuhakikishe kwamba Zanzibar hii inakuwa kiuchumi, kiutamaduni na maisha ya Wazanzibari mmoja mmoja yanakuwa mazuri zaidi. Lakini vile vile tunajua huko mitaani bado kuna baadhi ya wananchi wanaona kwamba uchaguzi huu uliomalizika ulikuwa sio huru na wa haki. Naomba tuwaambie, uchaguzi ulikuwa huru na wa haki, na wananchi wa Zanzibar wametumia demokrasia yao kupiga kura. Na uzuri ni kwamba pamoja na kwamba tulikuwa marais 17, lakini judgment waliotoa wananchi wa Zanzibar ni Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, yeye ndiyo anafaa kuiongoza Zanzibar kwa kipindi cha miaka mitano, 2020 mpaka 2025. Ni jukumu letu sisi kama wadau wa siasa. Kuna maisha baada ya uchaguzi, na uchaguzi umemalizika. Sasa hivi ni kuhakikisha tunapambana kumsaidia Mheshimiwa Rais katika kutekeleza yale yote ambayo ameyaeleza katika mikutano ya hadhara. Kwa hivyo ndugu zangu wananchi na ndugu waandishi wa habari, leo tukasema tuwaite, na tuwaite tuje kuambia tayari siasa zimekwisha. Siasa zetu za sasa hivi zitakuwa kama wadau wa vyama, kutafuta wanachama wajiunge na vyama vyetu. Lakini vile vile tunaambia hao wananchi huko nje wasipoteze muda kukaa vikundi kutafakari uchaguzi. Uchaguzi umekwisha, kwa sababu unasikia kuna baadhi ya watu wanaona kwamba uchaguzi utarudiwa. Tume ya uchaguzi wa Zanzibar tayari imeshaweka wazi, hamna tena uchaguzi. Kwa hivyo niwaombe wananchi, kwa kipindi hichi tunakwenda nacho sasa hivi, tujiwekeze zaidi katika harakati zetu za maisha ili kumsaidia Mheshimiwa Rais. Lakini vile vile niwaombe wawakilishi, wabunge na madiwani kuhakikisha wanafanya masuala yote kwa mujibu wa sheria. Tuache kufanya kazi kwa kudhani. Baada tu ya kuapishwa na wao, warudi majimboni kabla mabaraza hayajakaa. Wao ni wajibu wao sasa kwenda kwa wananchi kusikiliza matatizo ya wananchi na kuyapeleka kwenye mabaraza. Tuache kufanya kazi kwa kimazoea kwamba wewe ushakuwa mwakilishi, ni uwakilishi wako, uwakilishi huo sio wa kwako. Uchaguzi umekwisha, aliyeshinda tayari ameshashinda, tusubiri aapishwe. Sasa yeye ni kiongozi wa wananchi wote. Mheshimiwa Rais tayari ameshatangaza hana ubaguzi wa rangi, dini wala ukabila wala itikadi ya kisiasa. Yuko tayari kushirikiana kwa muktadha mzima wa Zanzibar inakuwa huru. Naomba nimalizie kwa kusema kwamba pia wale wote watakaobahatika kuchaguliwa na Mheshimiwa Rais kuwa mawaziri, na wao wawajibike kufanya kazi kwa moyo wao wote, kuweka uzalendo mbele, kumsaidia rais kutimiza yale yote ambayo ameafikiria na yale yote ambayo tayari ameshawaelezea wananchi. Kwa hivyo ndugu zangu waandishi wa habari, sisi tunaona hapa mbele tulikuwa ni wagombea wa urais wa Zanzibar. Lakini vile vile tumefuatana na viongozi wetu wawili, Mheshimiwa DP makamu mwenyekiti na Mheshimiwa Masud Ali Abdallah, yeye ni katibu mkuu. Lakini umoja huu wao pia wana uratibu na tunakwenda vizuri. Kwa hivyo naomba sasa nimpishe katibu wa UPDP na yeye azungumze machache, lakini baada ya hapo tutampisha mheshimiwa mwenyekiti wa hii panel yetu, na yeye ataenda, na kama kuna maswali yote mtauliza ili tumalize press hii. Mheshimiwa katibu, karibu.
Asalamu alaikum ndugu zangu wanahabari. Asalamu alaikum wananchi wa Zanzibar wenzangu.
Mengi hapa yamezungumzwa na katibu wetu. Mimi nataka nizungumze tu maneno mawili matatu kutia sura haya ambayo ameyazungumzia. Ndugu zangu, mimi pamoja na wenzangu tulikuwa wagombea, lakini sasa mgombea aliyohitajika na Wazanzibari ambaye ni rais wetu rasmi amepatikana, na machache ya kuzungumza na wananchi. Ndugu zangu wa Unguja na ndugu zangu walioko Pemba, rais amepatikana. Rais huyu ni rais wa Wazanzibari wote. Rais huyu sio rais wa CCM. Rais huyu ni rais wa Wazanzibari. Lakini ndugu zangu CCM, wanachama wa CCM na viongozi wa CCM, nataka niwaambie kwamba rais huyu sio rais wa CCM, ni rais wa Wazanzibari. Mna wajibu wenu kama chama kumshauri, kumwelekeza, lakini ana wajibu wa kumtumikia kila mmoja katika Zanzibar yetu. Kupitia kauli hiyo, nawaomba Wazanzibari wenzangu tukubali kwamba rais amepatikana. Ni wakati sasa wa kumuunga mkono ili kutimiza yale majukumu ambayo tumemtwisha. Kwa lugha nyepesi, Waswahili tunasema alomo wa baba ndo alomo wa mama, alomo wa mama ndo baba. Kwa hiyo baba yetu amepatikana. Uwe unampenda, uwe humpendi, uwe unamkubali, humkubali, huna budi kumkubali. Kwa hiyo tuachane na mengine yote tuliokuwa nayo kwenye vichwa vyetu ama tuliokuwa nayo, tukiamini kwamba mtu huyu amepitishwa kwa rais wetu, lazima tumuunge mkono. Alisema mwenzangu, kulikuwa na kauli mbiu ambazo Dr. Hussein Al Hassan alikuwa anazipenda sana na ilikuwa ni slogan katika mikutano yake yote, ile ya kwamba yajayo yanafurahisha, lakini yajayo ni neema tupu. Wazanzibari naamini kwamba sote tunahitaji hiyo furaha, lakini Wazanzibari sote tunahitaji hiyo neema kwa maana ya maendeleo. Kwa msingi huo tumpeni support. Sisi tunakubali matokeo, tunakubali kwamba yeye ni rais wetu, tunashirikiana naye katika yetu zote. Kwa hiyo mimi sina zaidi, nawatakia kheri Wazanzibari. Mungu atujalie mwaka huu tuanze vizuri, tumalize miaka mitano hii salama, ampe umri mrefu, ampe maisha marefu, lakini atujalie salama wa rais wetu ili atuongoze vyema. Asanteni sana.
Ndugu waandishi habari, assalamu alaikum. Na mimi kwa niaba ya wenzangu, kwanza kwa jina mimi naitwa Hussein, naibu katibu mkuu wa chama cha Tanzania Labour Party TLP, Hussein Juma Salum. Na maneno mawili tu ya kuzungumza kuhitimisha hiki ambacho kinaendelea hapa. Jambo la mwanzo, tutakuwa wakosa fadhila wakubwa kama hatujawashukuru Wazanzibari kwa umoja wetu huu kwa pamoja, na kwa kipekee kama cha TLP, mimi kama mgombea urais nilipata kura 142. Sasa kwa hili ninachoamini kwamba Wazanzibari wangeweza kunipa kura hata mbili au wasinipe hata moja. Kwa hili niseme shukurani kwa TLP, niseme shukurani pia kwa vyama vyote kwa umoja wetu. Hilo la kwanza. La pili, zimezungumzwa hapa lakini nataka nirudie hili hili. Wananchi wa Zanzibar, uchaguzi umekwisha. Uchaguzi umekwisha. Tushikamane kwa pamoja, tuijenge nchi yetu, tutoke hapa tulipo ili tuendelee mbele. Kwa haya machache nasema asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.